Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin min yawmina hadha ila yaumiddin wa ba'd. Tunaendelea katika mlango wetu wa zakatul fitri. Tulieleza nyakati ambazo kwamba zinazostahiki na zilizostahiki kutolewa zakatul fitri kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Jana tukaeleza kiwango ambacho kwamba kilichowekwa katika zakatul fitri. Mwenye kitabu akiendelea anasema watajibu niyatu fil jamii. Almaana anna niyya tajibu fi zakati jamii alamwali almutaqaddima. Aliposema kwamba ni lazima nia, ni kwamba inalazimu nia katika zaka zote tulizozitangulia kuzisema, na akatuambia wa mahallu nia bilqalbi watalaffudh biha sunna, na sehemu ambayo kwamba inayostahiki nia ni moyoni, na kuitamka nia ni sunna, sio lazima kitamka. Hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akitamka, kama hadithi ambayo kwamba ni maarufu. Sayyidina Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia nyumbani akamuuliza, afihi shay'un, kuna kitu tutakula? Akamwambia la ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia inni saimun, basi ikiwa hakuna kitu basi mimi natangaza kwamba nafanya nini? Nafunga. Kwa hivyo hakuna ubaya wowote kuitamka ile nia. Kwa hivyo ni lazima katika kule kutoa zaka inastahiki, kinacholazimu pia ni nini? Ni nia. Kwa mfano yule mwenye kutoa zaka atie nia kwamba hichi ninachokitoa, na ni muhimu sana, kwa sababu usije ukatoa kitu ukampa mtu kisha ukirudi nyumbani ndo ukakumbuka, mimi ilikuwa nastahili kutoa zaka, basi kile nilichokitoa pia nitakihesabu ni katika nini? Ni katika lile fungu langu la zaka nitoe. Hapana, maadamu wakati ulivyokuwa ukitoa hukuwa na nia hiyo, basi hata baada ya kutoa pia hutoweza kupata ajiri wala hutoweza kuandikiwa fungu la mtu ambaye kwamba aliyetoa nini, aliyetoa zaka. Kwa hivyo ni lazima pale unapotoa mali yako yatowe na huku ndani ya moyo wako ni kwamba unadhamiria na kukusudia kwamba hiki ninachokitoa ni nini? Ni zaka. Hichi ninachokitoa ni sadaka. Kwa sababu tunasema mara kwa mara kwamba nia ndiyo kitu pekee ambacho kinachotofautisha baina al-ibada wa baina al-ada, baina ya jambo kulifanya kimazoea na vile vile pia baina ya jambo kulifanya ni ibada. Na vile vile pia nia ndiyo kitu pekee ambacho kwamba kinachotofautisha katika ibada ambazo zilizofanana. Mathalan, mimi nastahiki kutoa zakatul fitri na wakati huo huo ndio nimestahiki kutoa zakatul mali. Sasa hichi ninachokitoa ili kiingie na kuhesabika ni katika zakatul fitri, itategemea nia yangu natoa kwa nini, na hichi ninachokitoa ili kiingie katika nafasi ya zakatul mali itategemea nia yangu. Kwa hivyo ni lazima tuwe na nia wakati ambapo kwamba tunachofanya kitendo hiki cha zaka zote zile ambazo kwamba tulizozitaja. Tukiendelea, ni kina nani ambao wanaostahiki kupatiwa zakatul fitri? Wanaostahiki kupewa zakatul fitri ni kina nani? Ni nani anayestahiki kupewa na ni nani ambaye hastahiki kupatiwa zakatul fitri? Mwenye kitabu anatuambia wala yajuzu An yasrifa zakata wal fitrata illa, haifai kutoa zakatul mali na zakatul abdani ambapo kwamba ni zakatul fitri, illa isipokuwa ila hurrin. Sharti ya kwanza, anayepatiwa awe ni mtu ambaye hajamilikiwa, ni mtu huru. Kisha muslimin. Sharti ya pili, kumbe haifai, ni haramu, ni makosa kumpatia mtu zakatul fitri ambaye kwamba ama zaka mtu ambaye kwamba si Muislamu. Sasa mara nyingine inaweza kutokea mtu anakuambia mimi nina mzazi wangu na najua yeye sistahiki kumtolea zakatul fitri, lakini ninayo mimi zakatul fitri, na tunaambiwa kwamba sadaka kwa akarib, ukitoa sadaka kwa akarib zako inakuwa ajri mara ngapi? Mara mbili. Je, nimpatie huyu mzazi wangu? Na ule mzazi si nani? Si Muislamu. Tutakwambia mpatie kitu kingine kwa nia nyingine, lakini si kwa nia ya zaka wala si zakatul mali wala zakatul fitri. Na cha ajabu sana, kwa sababu ukisoma katika fiqhi unaambiwa yule mtu ambaye kwamba wewe unayemwangalia, sawa, yule mtu ambaye kwamba anayestahiki wewe umwangalie na yule mtu ambaye kwamba labda unamlisha na kumsimamia, hufai kumpatia zaka, si ndio? Sasa cha ajabu ni kwamba wewe unatoa zaka mpaka mtu anakuja kukuuliza, ustadh, kuna huyu ni mtoto wangu mathalan, na mimi ndo namsimamia, ashaoa lakini mambo mengi sana, mimi ndo namwangalia nyumba, mimi ndo namlipia ration ya mwezi, mimi ndo nafanya nini, namtolea. Sasa mimi nataka kutoa zaka, sawa, lakini hizi zaka zangu je, naweza kumpatia mtoto wangu? Sasa wewe mpaka ufike daraja ya kuweza kutoa zaka, sawa, ni kwamba alhamdulillah nafasi unayo nzuri, mpaka ufikie huko, mpaka ufikie uulize kwa wale watu ambao kwamba unawaangalia wanastahili kupatiwa zaka, na kwa nini usiwaangalie sasa ukawasaidia, ili hata usistahiki kutoa zaka, lakini ujue kwamba wale unaostahili kuangalia wote wako sawa sawa. Au mtu akuuliza, je, nastahili kumpatia mzazi wangu zaka? Yaani miaka yote siku zote ateseke mzazi wako, subiri wakati wa zaka ndio uulize kwamba la haula. Kuna vitu vingine hata ni aibu kuuliza shekhe, wallahi billahi, mtu huuliza lakini baadaye akiondoka wewe mwenyewe uliuliza, sema huyu mtu ni vipi, kwani kwa nini aulize swali hili? Kwa nini asitoe katika mali yake kumsaidia mzazi wake mpaka aanze kuuliza masala ya zaka, zakatul fitr na zakatul mali, na ilhali ni wajibu ya kumwangalia siku zote? Kwa hivyo ili mtu astahiki kupewa zaka, mwanzo jambo la kwanza lazima awe ni hur, asiwe ni mtumwa, kisha vile vile awe ni Muislamu. Kisha isitoshe kuna zile sifa nane baadaye, si ndio? Kisha awe ni muttasifin bisifatin ahadi al-asnaf thamania, awe atasifika moja katika zile sifa ngapi? Sifa nane. Awe ni fukara, si ndio? Fukara, ijapokuwa kuna mvutano baina ya ahlul ilmi, je, baina ya fukara na baina ya masikini ni nani mwenye hali mbaya zaidi? Sisi siku zote tunajua kwamba fukara ni mwenye hali mbaya zaidi, eh? Lakini wanasema fukara hakutajwa katika Qur'ani kwamba ana hali mbaya zaidi kama nani? Kama masikini. Masikini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja yatiman dha maqraban au miskinan dha matraban. Ama masikini ambaye kwamba yuaramba mchanga, yani hana chakula, hana mbele, hana nyuma. Kwa hivyo sasa baadhi ya ulama wakichukua hii aya wanasema bila shaka masikini ndio anakuwa kulingamana na ushahidi wa nini? Wa Al-Qur'anul Karim. Lakini kulingamana na fuqaha wanapotueleza kwamba basi fukara ni mtu mwenye hali mbaya zaidi kuliko nani? Kuliko masikini. Kwa hivyo hao mafukara ambao kwamba tutakaowapatia, mwanzo lazima kutangulia sharti ngapi? Tumesema sharti mbili. Hao mafukara lazima wawe ni Waislamu, lazima wawe ni watu ambao kwamba ni huru. Kama si Waislamu na ni watu wako, unastahili kuwasaidia siku zote, si mambo kusubiri zaka. Nadhani hapo tumefahamiana. Kwa hivyo kalfuqarai walmasakin, vile vile pia masikini. Wa kaunihi, na hawa ambao kwamba tutakao kuwa tunawapatia ni ghaira hashimiyin wala muttalibiyin wala maula lahum, wawe pia si Banu Hashim Wala si Banu Muttalib, ambao kwamba hichi ni kizazi cha nani? Cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni watu ambao kwamba walioharamishiwa kufanya nini? Kupatiwa zaka. Ni haramu. Wale ambao kwamba huku tunawaita nani? Masharifu, wao ni haramu kula. Na bali baadhi ya ulama wanatuambia sharifu yote ambaye kwamba atakayekula zaka ni mtu ambaye kwamba atakayeteseka sana katika maisha yake. Na mtu yote ambaye kwamba atakayekula haki za watu, na huyu pia yani haki za jamii, mtu maukafu, mtu ale pesa za mayatima. Subhanallah, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi sana. Sasa hii imekuwa ni kama nikishega uchumi mkubwa sana watu kufungua vituo vya mayatima, kwa sababu wanajua wazi kabisa watu wana mioyo yao wanalainika zaidi kumsaidia yatima kuliko kumsaidia maskini aina mwingine. Kwa hivyo utaona vituo vya mayatima kila mara maboksi ya maziwa yaingia, manyama yaingia. Sasa kuna watu huwa ni kama ni shughuli zao swa, mtu anafungua hizo akitegeshea, akijua wazi kabisa hapa baada ya mwaka kisha nitafanya tauba nitainuka, nitakuwa niko mbele sana. Ule umaskini nilionao utafanya nini? Utamalizika, ile kunyoshewa, huyu amempa, yule ametoa, yule ameleta, huyu ameleta, huyu ameleta, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo wale ambao kwamba tunawaita ni masharifu, hawa ni haramu kwa wao kula zaka. Wala maula lahum, wala mtu ambaye kwamba ashawahi kumilikiwa na sharifu kisha akaachwa huru, huu ni maula. Hata ukisoma katika masala ya mirathi, mtu ambaye kwamba hana mwenye kumrithi, mtu ambaye kwamba hana mwenye kumrithi, tuseme kama mimi nimekuja hapa Kitui, sawa, labda familia yangu iliondoka, sawa, labda walitangulia mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikabakia mimi peke yangu, au mtu akabakia yeye peke yake, hana mtu yeyote, sawa, akafa, kawa kuna mali, alhamdulillah, ameacha mali mingi sana, labda majumba, mashamba, magari. Sasa na hakuna mtu yote katika familia ambaye kwamba atakaye, ama mtu yuko kwao kabisa, lakini hakuna mtu yote katika familia ambaye kwamba anastahiki kumfanya nini? Kumrithi. Nani atakayemrithi? Katika atakayemrithi baada ya kukosekana familia, atangaliwa maula lahu, mtu ambaye kwamba ashawahi kumiliki akamwacha huru pia. Naona vile Uislamu ulivyokuwa unavyopendelea watu kheri. Ataangalia huyu bwana alishawahi kumilikiwa na huyu wakati wa nyuma, alikuwa ni mtumwa wake, kisha akamwacha huru. Kwa hivyo huyu atafanya nini? Atastahiki kufanya nini? Kwa sababu tunavyojua kwamba mtumwa hafai kufanya nini? Hafai kurithi. Na subhanallah, tukimalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Fatihi Makkah, sawa, Fatihi Makkah, ndio uangalie vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na kifua kipana na fikra pana katika maisha yake. Na hivi ndivyo inavyotakana, tuwe na fikra pana, tuwe na vifua vipana na tuwe na mawazo makubwa sana katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowashika walivyokuwa wote wako chini ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Fathu Makkah, yani kukomboa Makkah, baada amekuja kutoka Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nini? Ile lugha aliyoitumia ni lugha gani? Aliwaambia nini? Idhhabu wa antum tulaqa, idhhabu wa antum tulaqa, nendeni na mimi nimewacha huru, kwa sababu nyinyi mlikuwa ni mateka yangu, si ndio? Nyinyi watumwa wangu walikuwa mshakuwa, nendeni na nimewacha huru. Sasa ulama wanasema lau ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mathalan yuarithiwa na kukakosekana wenye kufanya nini, wenye kumrithi, wale wote waliokuwa katika Fatihi Makkah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia idhhabu wa antum tulaqa, wangelifanya nini? Wangelimrithi. Unaona ile fikra pana aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kifua kipana, bila kufikiria yale madhila waliofanyia, yale mateso waliofanyia, aliambia nendeni nyinyi, nimewaacha kama watumwa wangu, na leo kama kuna chochote kinachostahili kupatiwa wale mtu aliyoachwa huru na mtumwa na bwana wake, na nyinyi mtafanya nini? Mtachukua. Kwa hivyo hapa tutakomea kwa sababu ya time ya swala. Kesho inshallah taala tutaendelea katika sharti ambazo kwamba zinazowajibika mtu apatiwe zaka baada ya kuwa ashakuwa ni fukara, ashakuwa ni masikini, sawa. Lakini pia bado kuna vitu ambavyo kwamba vinaangaliwa ndio afanye nini, apatiwe. Inshallah taala kesho tutaziona kwa tawfiki ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.